Subiri kwanza. Wewe si ulisema una kwako? Inakuwaje leo unanileta guest?
Ah, mimi sidhani kama kuna tatizo lolote. Afu isitoshe saizi mchana kweupe, macho ya watu ni mengi. Kwa hivyo mimi nafikiri hapa ni sehemu sahihi pia na ni salama kwa ajili ya mimi na wewe kupumzika.
Mimi naogopa bana.
Ah, sasa unaogopa nini? Hebu tuende bwana. Sonia, tatizo nini? Mbona tulikuwa tunaingia vizuri tu mara ghafla unaanza kukimbia?
Hapana Shadow. Wewe mwenyewe unajua fika kama mimi ni mke wa mtu. Na yeyote anayetuona tunaingia pale anajua tunaenda kufanya kitu gani. Sasa taarifa zikimfikia mume wangu, huoni kama itakuwa hatari kwangu? Kama kuna sehemu nyingine sawa, lakini sio kwa guest, hapana.
Sehemu nyingine. Ah, yes, twende hivi.
Karibu baba.
Muda wote nakuita ulikuwa wapi?
Kuna kazi nilikuwa namalizia ndani.
Mumeo yuko wapi?
Aliniaga naenda kufuatilia mambo yake ya kazi. Hivyo hatarudi sio muda mrefu.
Labda nikuulize swali. Hivi nyinyi mtapata nyumba ya nani ambayo mnaweza mkakaa miezi 6 bila kulipa kodi? Nakuuliza. Mtapata nyumba ya nani ambayo mnaweza mkakaa miezi 6 bila kulipa kodi?
Lakini baba, tumekaa na mwenzangu tumejadili hili swala. Tunaomba tuvumilie, ndani ya wiki hii tunaweza tukakupa hela yako ya kodi. Mbona mwanzo tulikuwa tunakulipa kwa wakati? Tunaomba tuvumilie tu, kodi yako tutakulipa.
Niwavumilie? Niwavumilie mara ngapi? Eh? Kila siku kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Nimechoka kufanywa kama mtoto mdogo. Sasa basi, kaa vizuri na mume wako, muelekeze. Nataka kodi yangu. Kama mkiuona mguu wangu tena hapa, kuna kitu kimoja kati ya hivi viwili: kunipa kodi yangu au kuacha chumba changu.
Sasa sikia. Wewe nisubiri hapa, sawa? Mimi naenda kuangalia usalama, sawa?
Sawa, usichelewe basi.
Haya.
Mke wa mtu hapa sasa hivi unafanya nini?
Nimeleta hela vikoba mume wangu.
Pesa ya kikoba? Mke wangu, kila siku unaniambia kabisa pesa ya kikoba unapeleka kwa Mama Pendo. Na Mama Pendo anakaa kule kule tunapokaa sisi. Huku umefuata nini?
Kuna mchezo mpya nimeingia, kwa hiyo nilikuwa ndo nimeleta hela ya mchezo. Mwenyewe akaniambia nimsubiri hapa.
Umeingia mchezo mwingine mpya? Unajua nyinyi wanawake ndo mnasababisha sisi wanaume tunashuka kiuchumi. Yaani kila siku vikoba, pesa ya michezo, vikoba, michezo. Kwa hiyo hiyo pesa ushalipa tayari au bado?
Bado sijampa, nitamletea baadaye.
Twende nyumbani.
Nipange mwanangu.
Ndugu yangu, mimi nina kipengele. Kuna demu amenigomea kabisa kuingia guest. Hivyo nikaskuti nikakumbuka ndugu yangu wewe una geto. Hivyo nimekuja hapa uniazime geto lako kama dakika 20 tu. Na mchumba wala hayupo mbali, nimempaki hapo mbele. Ananisubiri.
Da, mwanangu ningekusaidia. Na kama unavyonijua mimi sinaga longolongo kwenye mambo kama haya. Lakini kipengele nini? Mimi mwenyewe na mzigo ndani huko. Ndio maana nimekutoa nje tuje tuongelee hapo ili mradi shemeji yako asisikie. Sasa hapo sijui nakusaidia, lakini kama utaweza kuvumilia mpaka baadaye baadaye kidogo muda jioni jioni, chumba kiko wazi.
Mpaka jioni kaka. Mpaka jioni kipengele. Maana kipindi kirefu namfukuzia na leo imekuwa kama bahati. Kwa hiyo mpaka jioni hapo haiwezekani ndugu yangu.
Sasa mwanangu, unahisi nakusaidiaje hapo? Wewe mpange kama ataweza kuvumilia mpaka jioni, sokee chumba kiko wazi. Au kama vipi siku nyingine. Unajua najua mimi sina gamba mbambo kwenye mambo ya geto.
Poa ndugu yangu, mimi acha niende.
Pole.
Yaani kiukweli mke wangu hata sielewi inakuwaje.
Sasa kama wewe ndio mwanaume unasema uelewi, mimi mwanamke nitaelewa nini?
Unajua kitu ambacho kinachonichanganya ni kweli nimefanikiwa kuipata kazi, lakini kama unavyoelewa siwezi kupata pesa mpaka nimalize mwezi. Sasa tunawezaje kumaliza hili tatizo kwa kipindi hiki kabla hata huo mwezi haujafika?
Kama umeweza kupata kazi, kwa nini usikope mradi tuweze kumlipa baba mwenye nyumba hela yake ya kodi, halafu mwisho wa mwezi tuwarudishie hela zao?
Unafikiri mke wangu ni rahisi? Sio rahisi kama unavyofikiria. Hakuna mtu ambaye anaweza akakukopesha hivi hivi tu bila dhamana yoyote. Na kama ingekuwa inawezekana, basi tungekuwa tumeshakopa muda tu na tukamalizana na hizi kelele za huyu mwenye nyumba. Mimi nina wazo mke wangu. Kwa nini kwa kipindi hiki? Kwa sababu tayari nimeshapata kazi na tuna uhakika wa kupata pesa. Wewe ungeenda kwanza nyumbani ili mimi nipambane huku. Tukishamaliza hili tatizo la mwenye nyumba, unarudi mke wangu.
Siendi kokote, kwa sababu kipindi chote tunadaiwa tupo pamoja. Sasa hivi umeshapata kazi na tunategemea kumlipa hela yake baada ya mwezi mmoja, halafu wewe unaniambia mimi nirudi nyumbani? Hauna mambo yako wewe.
Naomba nielewe basi mke wangu. Mimi nafanya hivi namaanisha kwa sababu huyu mwenye nyumba anapata nafasi ya kupiga kelele kila siku ni kwa sababu anamkuta mtu hapa ndani. Lakini kama angekuwa hamkuti mtu yoyote, asingeweza kuwa anapiga kelele kila siku. Mpaka majirani na mtaa mzima wanajua kwamba sisi ni wadaiwa sugu wa kodi. Wewe huoni kama ni fedhea hii? Tutadhalilika mpaka lini? Tuseme imetosha sasa. Na ndio maana mimi naamua kutumia mbinu hii, ni kwa sababu tu ya kulinda heshima yetu. Wacha mimi nipambane. Kama wewe ukienda nyumbani kwa kipindi hiki, mimi najua nitakuwa namkimbia vipi wewe mwenye nyumba. Lakini kama ukiwepo hapa, kazi itakuwa ni ile ile tu. Hatutoweza kumuepuka. Na inaweza ikafika kipindi akafunga mlango wake kiurahisi sana, ili tuepukane na hizi kelele za kila siku. Nenda tu nyumbani. Najua wewe ukiwa haupo atakosa nafasi ya kupiga kelele. Atampigia nani? Kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuwa anamkuta hapa. Na endapo wewe ukiondoka, mimi nitajua namkimbia vipi mpaka pale nitakapopata pesa yake ya kumlipa, kwa sababu tuna uhakika tayari ni kipindi cha mwezi mmoja tu. Lakini pia usijali, inawezekana usifike huo mwezi,
Labda nikianza kazi wiki au wiki mbili naweza nikapata fursa ya kumkopa bosi wangu. Sasa nikishamkopa mimi nitamalizana na huyu mwenye nyumba. Nitakupigia simu mke wangu. Rudi tuendelee na maisha yetu. Sasa wasiwasi wako uko wapi? Nielewe basi kipenzi. Nafanya hivi kwa ajili yangu mimi na wewe. Wala sina nia yoyote mbaya.
Sawa, lakini sio mimi naondoka tena, kumbe wewe malengo yako uingiza wanawake zako ndani.
Napata nguvu wapi ya kufanya kitu kama hicho? Wewe mwenyewe unajua hali yetu. Inafika wakati mpaka tunalala na njaa humu ndani. Sina hata senti 5 mfukoni. Alafu leo eti naenda kumchukua mwanamke huko nimlete. Siwezi kufanya kitu kama hiko mke wangu. Nakupenda wewe tu.
Nakupenda pia mume wangu.
Sasa nenda kaniandalie maji ya kuoga kwa sababu nimechoka sana. Nahitaji nikoge, nile nipumzike.
Sawa mume wangu.
Kwanza nikupe hongera sana ndugu yangu. Kwa maana kwa nyakati zetu hizi kupata kazi ni mtihani. Hongera sana ndugu yangu.
Mimi kiukweli nashukuru sana. Lakini kilichonifanya nikuite sio hiko. Si unajua kazi niliyoipata ni ya ulinzi. Na kazi za ulinzi kama unavyojua haufanyi mchana. Kazi unaingia usiku, asubuhi ndo mapumziko. Sasa changamoto, mimi shemeji yako nimemsafirisha. Si unajua tena mambo ya kugombana na mwenye nyumba pale kila siku, na kipindi nilichokuwa nacho hiki ni mtihani kidogo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji ulale pale kwenye chumba changu kama kukilinda hivi. Na nikisharekebisha mambo yangu nikiweka sawa, basi tamrudisha mke wangu na wewe utaendelea na mambo yako.
Labda tu nikwambie ndugu yangu, ondoa shaka. Ondoa shaka kwa sababu mimi na wewe siwezi kukukatalia swala kama hilo. Alafu chengine, wewe umekuja kama msaada, kwa maana unajua mimi pale nyumbani naye nawasumbua usiku kurudi, inakuwa kama wananifanyia makusudi hivi. Alafu ukiangalia na umri nao umeshaenda, alafu bado unakaa nyumbani. Mtihani kidogo. Sasa baby, ngoja mimi nitoke ili nikatafute chochote tuje kufungua kinywa.
Hapana, acha tu, nitaenda kunywa nyumbani. Usijali kuhusu hilo.
Una haraka gani? Kwani si umesema mume wako amesafiri?
Hata kama unajua sasa hivi tayari kumeshapambazuka. Nahofia macho ya watu. Acha tu niende. Labda kama una namba za bodaboda niitie nipate kwenda.
Boda? Namba ya boda sina. Lakini sio mbali. Nitaenda tukijueni kwao hapo.
Sawa, ila usichelewe.
Sawa.
Kwa hiyo wewe kumbe ulikuwa unasubiria mimi niondoke ili mradi uingize wewe, si ndio?
Lakini Shadow mimi mbona aliniambia kuwa hajaoa?
Kwa hiyo wewe malaya mwenzio amekudanganya anaitwa Shadow eh? Sasa leo ndo nataka nikuoneshe kwa nini watu wanasema mume wa mtu ni sumu.
Naona leo umechomoka mapema. Vipi? Funguo umeiacha au upo nayo hapa? Vipi tena? Hebu nikabidhi funguo bwana. Unajua shughuli zetu hizi za ulinzi bwana zinachosha sana. Usiku kucha unakesha. Kwa hiyo inapofika muda kama huu tunahitaji kupumzika. Nipe funguo nikapumzike bwana.
Kaka, subiri kwanza nikupange kidogo. Unajua kaka, mambo yetu haya ya vijana, unajua jana nililala na demu pale. Kwa hiyo mbaya zaidi sijamtoa mpaka sasa hivi bado. Kwa hiyo sasa sijui itakuwaje.
Hivi unajua Shadow ananikosea sana. Wewe unajua fika kwamba mimi nina familia. Na unavyoingiza mwanamke pale, watu hawawezi kujua kwamba wewe ni mwanamke wako. I imagine majirani wanaona sasa mwanamke anatoka mle ndani. Wewe huoni kama unaniletea picha mbaya mimi katika familia yangu? Sasa sikiliza. Hiki ulichokifanya ni kitu cha kipuuzi sana. Twende ukamtoe huyo malaya wako.
Lakini
Hebu tuelewane bwana. Twende ukamtoe huyo malaya wako, sije ukaniletea matatizo mimi. Nenda kamtoe. Mbona umetoka mwenyewe? Au ameshaondoka? Hebu nipishe. Wewe binti, hebu toka bwana, mimi nahitaji kupumzika. Naongea na wewe. Toka, mimi nahitaji kupumzika. Wewe mpuzi mwenzio yuko hapo nje anakusubiri. Alafu kumbe wewe unielewi wewe. Wewe si naongea na wewe.
Mbona kama sielewi. Da, Shadow amekimbia. Ili JUMBA BOVU hili.
Unamtolea nani mimacho? Siku zote mbio za sakafuni huishia ukingoni. Ushanikimbia sana, hapa ndo mwisho wake. Sasa unajua kilichonileta, naomba kodi yangu.
Mzee, mimi ndo kwanza sasa hivi nimepata kazi. Kwa hiyo Nina uhakika na pesa yako. Baada ya mwezi mmoja tu mimi nitamalizana kabisa na ile swala, kodi yako yote nitakulipa.
Mwezi mmoja? Eh? Hivi uko serious kabisa wewe? Eh? Ushanipiga Kiswahili sana. Umenipiga soga mara nyingi. Yaani wewe kila siku kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa. Nisikilize. Mimi leo hapa sijakuja kupiga makelele. Kilichonileta hapa ni mambo haya mawili. Unipe kodi yangu niondoke kwa ustaarabu. Kama hauna pesa, nipe funguo yangu niondoke nayo. Ukipata pesa uje kufuata funguo.
Lakini mzee wangu, hivi ni vitu ambavyo tu unaweza ukanisikiliza na kunielewa. Mimi tayari nimeshakueleza. Basi nipe nafasi hata hizi siku mbili tatu nifanye mpango, labda naweza nikakopa hata mahali niweze kukulipa hiyo kodi yako, lakini sio kwa kunifungia mlango. Nitaishije?
Kumbe wewe unanichukulia mimi mpuuzi eh? Kukopa mahali gani? Umeshindwa kukopa siku zote uje kukopa leo? Sasa nisikilize. Sitaki maneno. Kama unashindwa kunikabidhi funguo kwa ridhaa yako, subiri nikuonyeshe.
Basi nitakukabidhi hiyo funguo. Haraka.
Kila siku nikija hata mambo kipumbavu. Hujanisaidia kujenga tofali, hujanisaidia chochote kile. Ole wako upige nyundo hapa na kufunga.
Ni kweli huwezi kufanikiwa, ila kama kweli una nia na unahitaji kupata utajiri, fata masharti niliyokuagiza.
Ina maana hakuna masharti mengine mpaka nitimize au masharti unayoyataka wewe?
Hakuna namna nyingine, ni lazima ulete nilichokuagiza.
Wewe vipi wewe? Unadhani barabara hii ya baba yako mama yako? Hebu acha ujinga bwana.
Vipi kiongozi? Unaonekana una mawazo sana. Nini shida?
Watu wengine sijui vipi rafiki yangu. Mtu ushampanga tayari, bwana mimi nitakulipa pesa yako. Nivumilie mwezi mmoja tu. Haelewi, mtu anakufungia mlango.
Sasa anataka kitu gani?
Bado sijakuelewa kiongozi wangu. Hapo shida hasa ni nini? Hii pikipiki au una mambo mengine?
Mimi baba mwenye nyumba yangu ananidai kodi. Lakini tayari nimeshamuahidi, mimi nimeshapata kazi, kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja nitamlipa pesa yake yote. Ila anielewi. Imefika hatua mpaka amenifungia mlango. Hivi ninavyozungumza hapa, amenipa siku 3 tu. Na ananiambia kwamba sijampa pesa yake, basi vile vitu vya ndani vinakuwa halali yake. Yaani sielewi, najiona nimechanganyikiwa. Na ndio maana unaona vitu kama hivi vinatokea.
Ngoja bwana, mimi nikushauri kitu kimoja. Siku zote vita ni vita. Kama yeye kalianzisha, wewe limalize. Yes, kafunga mlango na kufuli, wewe fika pale, chukua kufuli, vunja ile. Ingia ndani, chukua vitu vyako uondoke. Vita vita mzee.
Sio rahisi, lakini naona kama ina kitu hiyo.
Vita ni vita babu. Oya, Gozi, changamka mwanangu. Haya.
Sura yako inavyoonyesha una wasiwasi sana. Inaonekana huko ulipotoka kuna matatizo. Hebu niambie, kuna shida gani huko ulipotoka? Lei mdogo wangu, nakumbuka ulivyokuja hapa uliniambia mumeo ana matatizo. Unataka kujisikilizia ndani ya mwezi mmoja hapa. Lakini cha kushangaza hata wiki haijafika umeondoka kwa mume wako. Na sasa unarudi upo katika hali kama hiyo. Na kuuliza hausemi chochote. Sasa nakuuliza kwa mara ya mwisho, kuna shida gani huko ulipotoka? Aha. Kwa hiyo hutaki kunijibu. Sasa basi, mimi siwezi kukaa na mke wa mtu bila kuwa na taarifa za msingi. Kwa hiyo subiri niingie ndani, nichukue simu nimpigie mumeo ili niweze kujua nini kimetokea huko.
Shikamoo shemeji.
Marahaba. Dada yako yuko wapi?
Dada.
We vipi? Yaani mimi nakuuliza swali na wewe unaniuliza swali. Au hutaki nikuulize? Nimekuuliza dada yako yuko wapi?
Sikutegemea kukuona hapa sasa hivi, kwa sababu dada aliniambia utachukua wiki moja au mbili kurudi hapa.
Ni kweli sikutakiwa kurudi leo, lakini kutokana na mazingira yangu ya kazi yameenda vibaya, imenibidi nirudi nyumbani. Aya, nakuuliza tena, dada yako kaenda wapi?
Dada aliondoka tangu jana usiku, hajarudi mpaka sasa hivi, sijui kaenda wapi.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Karibu.
Asante. Mambo?
Poa, shikamoo.
Marhaba. Samani bro, nilikuwa naomba niongee nawe dakika moja tu.
Ongea.
Nilikuwa naomba tutoke mara moja maana ni jambo la private.
Aha. Haya, ifuate.
Sasa mimi kaka leo kidogo nimekuja na jambo. Sasa unajua mambo yangu ya message kuhusu yule mpangaji wako yule.
Mpangaji wangu gani? Mama Shabani, Mama Saidi au yule Shabani chumba cha kati?
Hapana, Gozi.
Gozi? Amekupa kodi yangu, maana namdai kodi ya miezi 6 na nimemfungia kufuli pale.
Ah, ndio maana. Basi mwenzako ana mpango wa kwenda kuvunja kufuli, aingie ndani achukue vitu vyake akimbie.
Unasemaje? Anataka kuvunja kufuli ili aingie ndani atoe vitu aondoke? Anijui vizuri. Mimi naitwa Palaingwe aka Doko. Yes, anataka kuvunja kufuli ili aingie ndani atoe vitu vyake. Atanikuta ndani. Kwa huyu mpumbavu amenikimbia eh? Anijui kama mimi ndo Kipalaingwe. Tamkamata tu. Iwe mvua, iwe jua.
Halo?
Bila shaka naongea na mume wa mwenye simu. Nilikuwa nataka nikujulishe mke wako amepata ajali na kufariki hapo hapo. Na hivi sasa tunavyoongea yupo monchwari katika hospitali ya Bamba.
We mpumbavu. Mpuzi mkubwa wewe. Ulifikiri utanikimbia eh? Mimi ndo Kipalaingwe. Sikimbiwi kizembezembe hata siku moja. Yaani usichokijua umeakanyaga.
Sasa mzee wangu, mimi sioni hapo tatizo liko wapi. Kwa sababu wewe mwenyewe umeshanipa siku 3 na nipo katika kipindi cha kutafuta hela yako. Na isitoshe wewe umeshafunga mlango, maana yake siwezi kuingia ndani mpaka nikupatie pesa yako. Sasa pesa gani tena unaoizungumzia kwa muda huu mzee wangu?
We mpuuzi nini wewe? Siku tatu gani unazozungumzia wewe hali ya kuwa kuna tukio umelifanya kule nyumbani? Haujui tukio ulilofanya?
Eh?
Nini? Hujui tukio ulilofanya kule?
Lakini mimi sihusiki na chochote kile mzee wangu.
We mpuuzi sana wewe. Ufahamu nini hali ya kuwa umevunja kufuli kule, umeingia ndani na umetoa kila kitu ndani? Wewe usijitoe ufahamu hata siku moja. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Utanipa. Halo?
Ndio bosi. Tumefanikiwa kupata mzigo. Tupo hapa kwenye msitu wa Jaba.
Sawa. Dakika 5 nipo hapo. We mpuuzi. Huwezi kunikimbia hata mara moja. Mimi najua nitakupata wapi wewe. Kama hutaki matatizo, hakikisha unanipa pesa yangu. La sivyo, Utanijua Kipalaingwe ni nani. Ngoja nikashughulikie simu ya muhimu.
Hatimaye tumefanikiwa kupata ule mzigo bosi uliotutuma.
Nakumbuka mara ya kwanza mliishindwa hii kazi. Ilifikia mpaka hatua mlikata tamaa. Sasa imekuwa kwa vipi mpaka mmeupata kirahisi hivi?
Kuna sehemu tunaenda kufanya tukio bosi. Hivyo tulikuta mwili ushakufa tayari. Na kwa kuwa ndio mzigo ulikuwa na uhitaji, tukaona sio mbaya tukuletee. Hivyo basi tukabidhi pesa tuliyotuahidi ili tumalize biashara.
Sawa. Siwezi kuwapa pesa mpaka nikague kama ni kweli.
Mbona sielewi? Ina maana kama ni mwizi amevunja na kuiba, ile maiti hajaiona? Na kama ameiona ameipeleka wapi? Da!
Mpumbavu mkubwa wewe. Mara ya 10 umenidhulumu pesa yangu ya kodi. Lakini hili la kuniulia mke wangu ndani ya chumba chako katika nyumba yangu sitaweza kukuacha. Yaani wewe moja kwa moja unaenda kufia jela. Tena nakupeleka mwenyewe kwa mikono yangu. Leo ndo utanijua Doko ni nani, Kipalaingwe ni nani. Fighter, Mzulu, mkamateni